Serikali kupitia Bunge imefanya maboresho ya sheria ya ununuzi wa umma sura 410 ili kutoa fursa kwa bodi za wakurugenzi kupitia mpango wa mwaka wa ununuzi na ripoti za robo mwaka za taasisi zote za serikali yetu. Haya yamefanyika ikiwa ni mikakati ya serikali ya kuboresha mifumo yetu ya kisheria kama ilivyobainishwa kwenye andiko la Blueprint. Ni jukumu letu sasa kama wataalamu wa ununuzi na ugavi kutatua changamoto za kiutendaji ambazo kwa sehemu kubwa zinatawaliwa na tabia na maslahi binafsi ya sisi watendaji. Ndugu mwenyekiti, bodi yako kama mdau wa ununuzi na ugavi ina wajibu wa kuzalisha wataalamu wenye ujuzi na weledi ili kukidhi viwango na mahitaji ya soko. Vile vile, bodi inatakiwa kuwa mstari wa mbele katika kusimamia mienendo na maadili ya wataalamu wake, kwani taarifa mbalimbali za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, hata zile za PPRA, zimeendelea kuonyesha mapungufu makubwa ya ununuzi usiozingatia sheria na kanuni, na hivyo kupelekea taifa kupata hasara. Mapungufu haya yamejitokeza hasa kwenye uandaaji na utunzaji wa nyaraka, usimamizi na utekelezaji wa mikataba, kazi zisizo na ubora, uchelewaji wa huduma kwa wananchi na hivyo kupelekea chuki kati ya wananchi na serikali yetu. Hali hii si tu kwamba inaisababishia serikali hasara, hapana, lakini pia haitoi taswira nzuri ya bodi yako, ndugu mwenyekiti, kwani ndiye mlezi wa wataalamu hawa. Lazima tujitafakari, lazima tujitathmini yale tunayoyatenda. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nayasema haya kutokana na taarifa tulizo nazo. Taarifa ya tathmini ya utendaji wa PPRA kwa mwaka wa fedha 2017 2018. Hili naomba tulisikilize kwa umakini. Pamoja na mambo mengine, inaonyesha matokeo ya ukaguzi na viashiria vya rushwa, matokeo ya ukaguzi na viashiria vya rushwa katika taasisi au miradi inayotekelezwa kwa fedha za umma ni ya kutisha. Na sisi ndio wahusika tuliomo kwenye kongamano hili. Tathmini ya jumla inaonyesha kwamba taasisi 13 na miradi 98 kati ya 60 na 3763 kwa mtiririko huo ilibainika kuwa na viashiria vingi vya rushwa, na wenye taasisi hizo na wataalamu wa ununuzi na ugavi wa taasisi hizo, ndugu mwenyekiti, tunao leo kwenye ukumbi huu. Aidha, matokeo ya uzingatiaji wa sheria ambayo imetungwa ili kutulinda na kuwalinda walaji, yanaonyesha kwamba uzingatiaji wa sheria kwa taasisi zilizokaguliwa ni jumla ya wastani wa asilimia 74, sawa na mwaka uliopita, na ni chini ya malengo ya jumla ya wastani wa asilimia 80. Sasa mtaanza kunielewa kwa nini nilikuwa nasisitiza ubunifu na transformation katika eneo letu la kazi. Mwaka jana ilikuwa asilimia 74, hatuzingatii sheria. Mwaka 2017-18 pia ni asilimia 74. Kwa hiyo ni watu wale wale na tabia zile zile ambazo hazijabadilika, hatuwezi kufika. Ndugu mwenyekiti, kwa upande mwingine, matokeo ya thamani ya fedha ambayo wizara yangu inasimamia yanaonyesha kuwa thamani ya fedha kwa miradi iliyokaguliwa ilipata asilimia 84.1. Je, asilimia 16 tulizoziacha tumemwachia nani? Ndiyo chuki tunayoitengeneza na wananchi wetu. Miradi inatekelezwa kabla haijaanza kutumika, si miradi tena. Ni kwa sababu hatuzingatii Thamani ya fedha tunapokwenda kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa ujumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo haya ya viashiria vya rushwa, uzingatiaji wa sheria na thamani ya fedha sio mazuri hata kidogo kwetu sisi kama wataalamu, kwa wananchi wetu tunaowatumikia, lakini pia kwa serikali yetu iliyotuamini na kutupa nafasi ya kufanya kazi hizi. Hivyo basi, ndugu mwenyekiti, tunatakiwa kujitafakari sana kama kweli tunafanya kazi zetu kulingana na weledi wetu kama wataalamu wa ununuzi wa umma na ugavi. Ndugu mwenyekiti, nipende tu kuchukua fursa hii kuiagiza bodi yako kusimamia sheria pamoja na kanuni zilizotungwa bila woga wowote, kwa sababu mamlaka mnayo. Kama taifa tumechoka kupeleka fedha za umma halafu hatuoni matokeo sahihi kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali. Wananchi nao wamechoka. Na Dr. John Pombe Magufuli waliyemwamini yeye alishakataa kuchoka, anasema atashughulika na kila mmoja anayesababisha tuwe hapo tulipo. Naomba tujitafakari, tuweze kudhibiti yote haya ili tuweze kuleta tija. Tatizo liko wapi? Kama kusoma tumesoma vizuri. Ndugu mwenyekiti, moja ya maazimio ya kikao chako nitakayotarajia kuyapata ofisini kwangu, tunatokaje hapa tulipo? Tunafikaje 100% ya thamani ya fedha? Tunaondokaje kwenye viashiria vya rushwa kwenye manunuzi na ugavi ya miradi mbalimbali inayotekelezwa kwa fedha za umma? Hili lazima lizingatiwe, na ikiwezekana, ndugu mwenyekiti, mamlaka unayo, futa wale wanaotufikisha hapa tulipo kwenye rejista yako. Lazima tuchukue hatua ili iwe somo kwa wengine na ili tutende kwa maslahi mapana ya taifa letu na wananchi wetu. Zaidi ya 85% ya bajeti ya serikali kuu inakwenda kwenye manunuzi. Kama hatuisimamii vizuri, hatuna sababu ya kuwepo. Ndugu mwenyekiti, ni waase wataalamu wetu watumie weledi katika kutekeleza majukumu yao, lakini pia wewe mabalozi wazuri wa taaluma yao kwa kufichua watumishi wanaotufikisha hapa tulipo. Hatuhitaji kuwa hapa tulipo kama taifa. Tumeamua kupiga hatua ya kimaendeleo mbele, lakini kama wanaotukwamisha ni wanaosimamia 85% ya bajeti, hatutoweza kufika yale tunayo yadhamiria. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba yako umegusia pia suala la bodi kutoa mafunzo kwenye taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuwajengea uwezo wataalamu wa ununuzi na ugavi pamoja na wadau wote wanaoshiriki kwenye mchakato wa ununuzi na ugavi. Niwapongeze sana kwa hatua hii muhimu. Ni jitihada nzuri mnayoifanya ambayo itapelekea wataalamu na wadau wetu wanaoshiriki kwenye mchakato wa ununuzi na kuwa na uelewa wa pamoja na kuweza kutengeneza njia ya kutoka hapa tulipo kwa pamoja pia. Hata hivyo, ni wakati mwafaka sasa kuongeza kasi na wigo wa kutoa mafunzo husika kwa wadau wote wa sekta ya umma na sekta binafsi, hususan kwenye mamlaka za serikali za mitaa, ambapo taarifa za mkaguzi mkuu na mdhibiti zinaleta taarifa ambazo sio nzuri. Katika halmashauri zetu tumejisahau vya kutosha. Tuchukue hatua sasa. Na katika mafunzo hayo, ndugu mwenyekiti, Kama ulivyotangulia kusema wewe mwenyewe, huna wasiwasi na weledi wa wataalamu wako. Wasiwasi mkubwa ni kwenye uzalendo wetu. Tujitendee haki basi, tulitendee haki taifa hili. Na kwenye mafunzo hayo, mada hiyo ya uzalendo ipewe nguvu ya kutosha. Yawezekana tukatoka hapa tulipo. Sambamba na mikakati ya kutoa mafunzo kwa wadau, napenda nichukue nafasi hii pia kuipongeza bodi yako kwa kutekeleza agizo la serikali la ukusanyaji wa mapato kwa kutumia mfumo wa kielektroniki na pia kuchukua hatua za kutengeneza mfumo wa TEHAMA utakaoratibu utoaji wa huduma za usajili kwa wataalamu na mitihani kwa njia ya kielektroniki na hivyo kuboresha utoaji wa huduma na kuwa na kanzidata bora ya wataalamu wa ununuzi. Ndugu mwenyekiti, katika jambo hili la uzalendo, naomba niwaambie wataalamu wako, zipo taarifa ambazo tunakusanya mapato kwa njia za TEHAMA. Zipo taarifa mnakoludi na kule tunakofanya manunuzi. Badala ya kulipa VAT asilimia 18, nyinyi mnalipa VAT asilimia 24. Nani kawaongezea asilimia na inakwenda kwa nani? Taarifa tunazo, tunaanza kuzifanyia kazi na tutatoa mfano kwa mmoja wenu ili sote kwa pamoja tujue umuhimu wa utekelezaji wa sheria zilizotungwa na bunge letu tukufu. Ndugu mwenyekiti, naomba niwapongeze sana wadhamini wetu ambao umewataja mmoja baada ya mwingine, na baada ya muda mfupi nitawakabidhi vyeti vya shukurani. Nawashukuruni sana kwa kuendelea kusimama nasi kama bodi ili tuweze kutenda kwa ajili ya Watanzania.